Yes, bwana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho wa beti kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia nza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bwana, moja story ambazo ndio kumekera hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya bwana mkubwa Harmonize bana ambaye ni CEO wa Konde Music World bana kuchafuka vikali na kuachana makavu mzee mzima Jux pamoja na bwana mkubwa Diamond. Hii ni baada ya siku ya juzi bwana Diamond na Jux kuachia nyimbo inajulikana kwa jina la Olufemi, na ndani ya nyimbo bwana imeonekana kwamba Jux kama vile akimsifia sana mrembo wake Priscilla ambaye ni Mnigeria, na kiukweli watu wengi wamezungumza mengi kusema kwamba Jux kwa hiki ambacho amekifanya kwa huyu mrembo wake bana inadhihirisha kwamba dhahiri shahiri kwamba anampenda kweli kweli, na kiukweli sidhani kama Jux bana anaweza kaachana na huyu mrembo licha kuwa maneno yamekuwa mengi sana kusema kwamba Jux bana huwa hawezi kukaa na wanawake. Sasa maneno haya bana baadhi ya mashabiki aliyazungumza. Hii ni kutokana na hii kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Harmonize kupitia kwenye moja interview ambayo amefanya na moja vituo vya habari hapa nchini Tanzania. Alisikika Harmonize akizungumzia hili swala kusema kwamba huu wimbo ambao ameimba Diamond na Jux ni idea ametoa kwake, kwa sababu kipindi fulani hivi kabla ya kutoa Kwangwaru wakati yuko Wasafi, bwana mkubwa Harmonize bwana alisha kuiandika hii nyimbo ya Olufemi kwa kwamba ni miongoni mwa nyimbo ambazo ni maudhui ya Nigeria, na Harmonize alifika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba kipindi kile alikuwa na mpenzi wake Mnigeria na aliwahi kumwandikia hii nyimbo. Kwa hiyo dhahiri kwamba tokea ameondoka pale Wasafi Diamond, kuna vitu vingi sana ambavyo alikuwa akiviandika bwana mkubwa Harmonize, Diamond amekuwa akiviachia bila ridhaa ya yeye mwenyewe Harmonize, lakini Harmonize amekuwa akikaa kimya tu. Kwa hiyo hata hii nyimbo ambayo ameiachia Diamond na Jux bana, maudhui ya hii nyimbo bana Harmonize alishawahi kuiandika kipindi fulani. Kwa hiyo ndio maana Diamond aliamua kumsogezea mzee mzima Jux ambaye hivi sasa bwana wana ukaribu mkubwa sana. Kwa hiyo dhahiri kwamba Harmonize amekuwa akilalamika kusema kwamba hii Olufemi nyimbo ambayo ameimba bwana mkubwa Diamond na Jux, dhahiri shahiri miongoni mwa mashairi na maudhui ya humu ndani kwenye nyimbo Harmonize alisha kuyatunga na aliyaacha pale Wasafi wakati ameondoka on record label bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Harmonize alitoboa siri kuonekana kwamba hii nyimbo ya Diamond na Jux ni nyimbo ya kwake, kwa maana kwamba Diamond aliamua kuchukua haya maudhui kumwenda kumpatia bwana mkubwa Jux ili aweze kumwimbia mrembo wake Priscilla, kwa sababu naye pia ni Mnigeria kama mzee mzima Harmonize. Wakati kipindi kile yupo na mahusiano na huyu Mnigeria alimwandikia hiyo nyimbo inajulikana kwa jina la Olufemi, na Harmonize alifika mbali kusema kwamba kuna siku atakuja kuwaambia nini maana ya Olufemi. Ni kitu ambacho kiukweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii baada ya mzee mzima Harmonize bana kutoa malalamiko hayo ambayo imeonekana kwamba amemlalamikia mzee mzima Jux, lakini pia bwana mkubwa Diamond kwa kile ambacho kimeonekana kwamba wameimba nyimbo ambayo maudhui ya hii nyimbo yametoka bwana mkubwa Diamond, I mean Harmonize wakati ameondoka kwa mzee mzima Diamond aliandika haya mashairi na kuyaacha kwa bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo Diamond ameamua kutumia mashairi kumpatia Jux ili aweze kumwimbia Mnigeria wake bibi Priscilla bwana. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Lakini Harmonize pia amefika mbali kuzungumza kusema kwamba yeye kwa sasa hivi amepata fundisho kutoka kwa Kajala Masanja kwa kwamba hata awe na mpenzi wa namna gani, hata awe wanapendana vipi, hawezi kumwandikia nyimbo kwa sababu hawa wanawake bwana wamekuwa hawaeleweki. Leo hii unamwandikia nyimbo ya kumpenda alafu baadaye anakuja na kuacha ile nyimbo, hata kuisikia inakuwa ikikuumiza. Ndio maana hivi sasa kuna nyimbo ambayo nilimwandikia Kajala siwezi kuipiga kwenye show hata iweje, na hata nilipo kiasi gani siwezi kuipiga hiyo nyimbo kwa sababu inaniumiza sana, kutokana na nimetumia nguvu kubwa sana kuiandaa hii nyimbo, kumbe mtu ambaye nimemwandikia ni msaliti. Kwa hiyo hata haya ambayo ameyafanya Jux kwa huyu mpenzi wake Priscilla, dhahiri shahiri kwamba yatakuja kumkuta kama alivyonikuta mimi kwa Kajala Masanja. Kweli ni kwamba nimejifunza, siwezi tena kumwandikia nyimbo mwanamke yote yule. Alimaliza kuzungumza mzee mzima Harmonize kwenye interview ambayo amefanya na moja ya vyombo vya habari hapa nchini Tanzania, akilizungumzia hili swala la mzee mzima Jux na Diamond kuachia nyimbo ya Olufemi, kwanza kusema kwamba hii nyimbo ni ya kwake kwa sababu wakati ameondoka kwa bwana mkubwa Diamond aliandika hii nyimbo na kuiacha studio kwa bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo Diamond baada ya kuona rafiki yake Jux yupo na mahusiano na Nigeria na ile nyimbo ambayo aliandika Harmonize ina maudhui ya Kinigeria, akaona kwamba amkabidhi mzee mzima Jux ili aweze kumwimbia Mnigeria, lakini dhahiri shahiri kwamba maudhui haya yalikuwa ndani ni ya mzee mzima Harmonize. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kama nilivyokuambia hapo mpenzi fan wetu wa Bio Media, baada ya mzee mzima Harmonize bana kutoa hayo malalamiko kumlalamikia bwana mkubwa Diamond na mzee mzima Jux. Na ikumbuke kwamba hivi sasa bana Harmonize na Jux pia wao bwana ni chui na paka, na hii ni kutokana na mzee mzima Jux kuwa karibu sana bwana mkubwa Diamond, wakati huo Diamond ana bifu na mzee mzima Harmonize. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba yule ambaye atakayekuwa karibu na bwana mkubwa Diamond, yeye Harmonize hawezi kuwa na urafiki naye hata kidogo, na ndio maana ameamua kulalamika baada ya Jux bana kuiachia hii nyimbo na mzee mzima Diamond kusema kwamba ni nyimbo yake mzee mzima Harmonize. Sasa wewe mpenzi fan wa Bio Media, kwa hiki ambacho ulizungumza bwana mkubwa Harmonize kutoa malalamiko kumlalamikia Jux na bwana mkubwa Diamond, Kuonekana kwamba ameimba nyimbo ambayo ina maudhui ambayo yeye alishawahi kuiandika kumwachia bwana mkubwa Diamond wakati hiyo kipindi hicho yupo pale Wasafi. Nadhani kwamba ni kweli Harmonize hiki ambacho tumekizungumza kuhusiana na hii nyimbo ambayo ameimba Jux na mzima Diamond inajulikana kwa jina la Olufemi. Unahisi kwamba ni kweli ni nyimbo ya bwana mkubwa Harmonize au Harmonize ameamua tu kuzungumza hili ili kutafuta trending tu kwenye mitandao ya kijamii? Kwa sababu sasa hivi bwana Harmonize kila anachokizungumza Diamond, kila anachokifanya Diamond lazima yeye akijibu ili aweze ku make attention, na wengi wamezungumza kusema kwamba Harmonize bwana hivi sasa kama vile kwenye industry ya muziki ameanza kuyumba hivi, kwa hiyo amekuwa akitafuta upepo kutoka kwa bwana mkubwa Diamond, na ndio maana kila anachokifanya Diamond lazima yeye aweze kukizungumzia ili aweze ku make attention kwa mitandao ya kijamii. Kwa hiyo unakubaliana na hii kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Harmonize au unaungana na wale ambao wanaamini kwamba Harmonize ameamua tu kuzungumza hili ili aweze ku make attention kwa mitandao ya kijamii? Drop ya comment hapo chini kwenye comment section juu kile ambacho tumesogezea kumhusu bwana mkubwa Harmonize kutoa malalamiko kumlalamikia Diamond pamoja na Jux baada ya kuachia nyimbo ya Olufemi na kusema kwamba hii nyimbo bwana ina maudhui ya nyimbo ambayo alishawahi kuiandika na kuiacha huko Wasafi tokea ameondoka kwa bwana mkubwa Diamond. Na ungana na hiki ambacho amekizungumza Harmonize. Baada ya kudrop ya comment hapo chini, tukutane na video. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kile kalma kwa Trend Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bwana kwa kubonyeza neno andikwa subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.